Kwa majina naitwa Dr. Wahida Mtiro, naratibu huduma za malaria mkoa, na katika ziara hii yetu ya mafunzo tumeweza leo kutembelea programu ya kumaliza malaria Zanzibar ambayo inaitwa Zanzibar Elimination Program. Na programu hii imekuwa na mafanikio makubwa sana katika udhibiti wa malaria. Kama tunavyofahamu, ni zaidi ya miaka 10 sasa programu hii imeweza kuwa na chini ya 1% ya maambukizi ya malaria. Lakini sisi kwetu Morogoro bado tuko 6%. Katika mafanikio makubwa ambayo wameweza wenzetu kufika hapa walipofika, wana miradi mingi, lakini mradi mmoja ambao unafanya vizuri sana ni programu ya ufuatiliaji katika sehemu ya surveillance ambayo tunaita case-based surveillance, malaria case-based surveillance. Katika surveillance hii ufuatiliaji unafanyika kwa wagonjwa au wahisiwa wa malaria ambao wamepatikana katika vituo vya afya. Kuna mbinu mbalimbali za ufuatiliaji ambazo zinaanza kwenye kituo ambayo akipatikana mgonjwa wa malaria anafuatiliwa katika nyumba yake. Kwa hiyo akitoka kwenye kituo, kuna mfumo ambao unaweza kupata zile takwimu na kuonyesha kwamba huyu mgonjwa amegundulika katika kituo fulani na taarifa zake zote za makazi na mengineyo yanapatikana pale. Ufuatiliaji unaofanyika katika level ya kaya inasaidia kutambua kama maambukizi yameanzia hapo hapo kwenye nyumba au kaya ya huyo mgonjwa, au kama ana historia yoyote ya kusafiri, basi huenda maambukizi haya yametoka nje ya Zanzibar. Katika mapambano dhidi ya malaria, sisi kama Morogoro na mimi kama mratibu wa huduma za malaria mkoa wa Morogoro, naahidi kuwa haya yote ambayo tumeweza kujifunza kutoka kwa wenzetu na kufikisha pale walipofikisha, basi mafanikio haya tunaweza na sisi tukaanzisha kule Morogoro. Tunaelewa kwamba kuna halmashauri ambazo zipo kwenye malaria ya kiwango cha chini na ndio sehemu nzuri ya kuweza kufuatilia zaidi hao wagonjwa ambao au wahisiwa wa ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo tunashukuru sana DHMT, lakini pia timu nzima ya Zanzibar Elimination Program kwa kuweza kutupa hii elimu nzuri, lakini pia tunawakaribisha pia Morogoro.